Unspoken logic kwa mama analia na kufanya nini?
Kushaga meno.
Kushaga meno.
Next time usiwahi sema hivyo ati kushaga meno. Bosi.
Lakini unajua wewe hapa, wewe peke yako ndo una deal na wamama hapa pekee.
Hiyo ndio hii slogan yangu.
Hapa hakuna mtu mwingine deal na wamama.
Bosi adaiwi.
Unaona venye anaongea?
Bosi anakumbushwa.
Unaona venye anaongea, anashindaga na klabu huyu.
Hakuna mtu ana deal na wamadha hapa.
Yeye ana deal na kina nani?
Buda, ile siku sikupata na mkoro wa klabu bwakala.
Niliwaambia 20, sikia.
Maybe ni anti
Bwakala.
20, 26 bro.
yake.
Shelf life imeisha.
Walai. Hivyo ndio, hiyo ndio slogan yako.
Hii ndio inakuanga bro.
Na ndio unakaa bacteria.
Baby girl ongeza
Steve Omondi wa mama analia na kushaga meno hapo.
Charles hapa hivi.
Kerero's World.
Jefinski.
Leo napenda.
Na tuko na mjamaa huko nyuma back end anaitwa?
Yeah, man.
Backstage ni Hotmess KE.
Yeah, man.
Na sisi tumeleta tena Banja. Banja new Banja manze, hatuwezi design new
Design si ufanya.
Banja House.
ufanya.
Yeah man, all day every day.
Wacha nikwambie kama kuna majamaa wanakuwaga very smart. Young smart ni hao majamaa. Na tuna appreciate sana.
True that.
Yeah.
Manze Banja. Alafu sasa tuko na King of Kings, Babu Lats.
Lord of Lords.
King of nini? King of camera. Karibu sana.
Shukran, shukran bro.
Upenda jo, tuambie unafanyaga nini?
Openda hapa ama storyteller, filmmaker kabisa.
Umesikia?
Hapo sawa.
Karibu bro.
Amazing.
Na naitwa Openda.
Opesh.
Anapenda
Openda.
Jina kubwa
filmmaking.
Anapenda. No anda anapenda wa mama.
Ukiona kazi yake utapenda.
Wamama alifikisha hapo.
Ukiona kazi yake lakini utapenda.
kabisa.
Tapenda.
True.
Wamama alifikisha hapo.
Shukran juu. Na Openda manze nilionanga ile siku ya, ilikuwa ni siku ya nini? Ilikuwa ni siku ya, ilikuwa ni demonstration ama ilikuwa ni gani ulikuwa?
Ilikuwa mbili, kuna ile ya demonstration, alafu kuna ile yenye Ruto alikuwa Kibra, zile tour zake za Nairobi.
Okay. Za Nairobi, eh.
So nilijipata kuna mori wangu kwa Kibra, so nikajipata nikamwambia like si tunaweza fika juu sasa ni mtaa yake.
Na
Akaniambia ina shida tufike.
Social media imekuinua. Juu kazi yako ni service, ndio?
Siwezi kataa, siwezi kataa.
Social media inakuwaga ni platform nyingine true sana, si
Yeah,
Kabisa inaweza
ndio?
absolutely.
kujenga, yeah, true.
Wewe imekujengaje mzee?
For now I'm not as active as I used to be. I used to be so active in social media, but naonanga kenye vijana wanafanya siku hizi, which is very very nice.
Walai. Oh, nice.
Yeah. So inaweza kujenga in many ways.
Wanapata do nayo.
Inaweza kujenga in many ways. Actually, that's one of the source of income for most young people.
Nice.
Yeah, so it's a good thing.
For the first time mtu tu mmoja anajuanga ananga Instagram, lakini ako na Facebook ni ubaba. Huyu jamaa ananga kitu hiyo ni Facebook tu.
Jitete.
Facebook ni watu wazee.
Leo Facebook anakuwa na picha moja akiwa ameingiza mkono kwa sinia.
Kama bado ana dread nini?
Ya nyama.
Buda, kwani unakuwa umechukia social media hizo ma design?
Asikuchukia bro. Niko lakini under warriors.
Walai, wewe unajiitaga Skale mpenda wa mama.
Huh? Cheza chini bro.
Sio sawa.
Pini ya M-Pesa.
MP ni M-Pesa, sijui si wa Dandora, sijui nini.
Oh? Mguu ya vitanda.
Professor, huh?
Mguu ya kitanda.
Professor Utonium, eh?
Utonia mwenyewe.
Hiyo ni big man, big man, big man. Unajitaje social media ama kwa nini unapenda social media? Social media imekuokolea in any way?
Mi pale social media najiita tu Hotmess KE. Juu naamini mi ni tu mess moto. We were just chaos, chaos thriving through this world. Facebook nayo it's a bit too ghetto. It's a bit too ghetto. Twitter nayo energy nayo ni toxic, so nitasoma
Kweli kweli.
Walai.
vitu tu hapo nitoke. But pia Twitter nitaanza kuwa active na ni hivyo.
Nice, nice. Bro, mimi na venye umesema Twitter ni toxic. Kwanza tuache kwanza Twitter. Wacha kwanza tuingie kwanza Twitter. Juu Twitter ndo kitu nilikuwa nataka tu maximize nao sana. Do you think wase wa Twitter wanapigania, wana revolutionize, wanatry ku revolutionize ama ni kelele tu ingine yenye ni toxic? Kwa sababu mi venye amesema kuna toxicity ingine mob hapo. Bro, unaingianga hivi Twitter, unaangalia venye Omanga amenunua hapo hivyo ki defender, unazima tu simu. Ama unasikia tu venye unachoka, ama unaona tu venye Orizo sijui amefanya nini.
Unachoka.
Unaona Openda venye ameweka video mtu yeye amepigwa tear gas. Unazima tu hiyo kitu. Unafikiria sasa wana revolutionize ama wana
Wana make matters worse bro.
why?
Umesema unaingia Twitter unapata Omanga ameweka dinga ingine deadly. Na ganjia nani?
Gaji yako.
Taxpayer.
Taxpayers, sawa? Hata kama kona mabizi zake mingi. Usifanye watu wafeel hivyo brother. Unaona? Una serve wase, usisahau at the end of the day.
Opulence.
Yes. Unaona? So hizo vitu wana create kwa kichwa yetu Inafanyanga mavijana wa feel worthless sana.
For real. Opendo, unaonaje? Unaona social media jo iki revolutionize ama ikiharibu?
For me naweza sema social media ndaipea two way. Like 50% inaharibu, 50% inajenga. Juu like vile amesema, unaamka unaona kinye kina Millicent Omanga na post, unaamka like uko like, manze, kuna madead bodies zilipatikana Mukuru, unanipata? So the best side of it ni like kitambo tulikuwa like more of yo, kuna accident imefanyika maybe Thika Road, unanipata?
Yeah.
Ilikuwa tunangoja KTN, Citizen watuletee.
Watulete.
But sasa unapata kuna mse like ako hapo saa hiyo, like majamaa, hii ndio
Live, live.
Real time.
kitu inafanyika, unanipata?
Yeah.
So hata by the time like tuseme hizi ma stations zikam zifanye zichukue
Danganya.
Yeah.
zibroadcast hizi stuff, wase already washajua like majamaa, hivi ndo kunaenda, unanipata?
Footage nini?
So naweza mi point yangu ni ile like tuiangalie, tusikashifu sana juu pia like information sasa hivi inafika ni instant.
Both ways. Oh. Ni instant real time. Bro, unaonaje? Unaona kaa Twitter jo anachachisha.
Personally naweza sema hiyo movement kubonga sahii kwa mtandao haisaidii.
Yeah.
Sahii for now kitu inahitajika ifanyike ni wase wakue kwa ground as much as possible.
Wa mobilize.
Yeah, social media ikuje isaidie tu hiyo usiku ya election.
Yeah.
Maybe seeing how powerful kitu iko, hata mnaweza zimiwa juu ya venye mkisha manage kumobiliziana kwa ground.
Yeah.
Hiyo tu ndio inahitajika. Haihitajiki ati mobiliziane kwa simu then siku ya election mzimiwe internet for 24 hours.
Mobilization. Yeah.
Tuambiwe kama venye Portugal na Spain waliambiwa sijui ni ma waves zilishikana, stima ikapotea.
Wacha hivyo Tanzania.
Like
Tanzania walizimiwa juu Kenya wamechachisha.
Kenya jua walitandikana.
Tanzania wanakuanga tu chini hadi wao wenyewe wanajijua hivyo, lakini
Au usiseme hivyo ndugu yangu, usiseme hivyo.
la haula, la haula,
Ndugu.
La haula.
Wachoma.
la haula.
Mi kusema kweli naona Twitter inakuwaga ni toxic ajabu. Facebook inakuwaga ni ya propaganda na vitu kibao kibao tu. Like ile Facebook inakuwa tu na mambo zake tu za ku please wazai.
Kweli kweli.
Lakini ile na pia kuwachanganya. But ukiingia Twitter ndo kuna real information na the concrete information yenye hautaki kujua.
True.
Okay? Pale ndio Openda anataka kuweka video yake akionyesha the real thing yenye ina happen Kibera. Okay? Na ukiangalia kusema kweli, saa hii imefika ni mahali kuna wase wenye social media ilikuwaga so powerful yenye tunge revolutionize. Hiyo ndio by the way, si ni Twitter ilifanya ngadi wase wakaenda parliament ama si ni
Yeah.
Twitter.
Twitter na TikTok?
Yeah.
Twitter na Twitter.
Ni Ruto.
Oh, Ruto ndo alikuwa the must go ndo alikuwa the real cost, si
Stay guided. Yeah. The aim, yeah.
But the movement ilianza X.
ndio? Lakini movement ilianzia wapi?
Ilianza X.
X Twitter. Yeah.
X, si ndio? Now kama movement ilianzia Twitter na wase wakajimobilize, bado the same place is where kulianza kuinfiltratiwa. Huko ndo Trojan iliwekwa, si ndio?
Kweli.
Because kuna majamaa walikuwa wanaambia jifanyeni nyinyi ma youth, wanapigwa do. Jua najua hata nikipiga tao 10 bro, ushatupeana.
Aje.
Bro, huwezi peana tao 10.
Aje kupeana aje inategemea.
Like ile design jo uko Twitter, huyu mama wa mama analea kushagameni ni Steve, tunaweza kupeleka kwao.
Ah, hiyo ni uongo nayo siwezi kupeana rasta.
Oh, maybe tao 10.
Takumi hapana, hakuna price inaweza fanya nikupeane kama murio wangu.
Mbao. Unaona hiyo ni mouth, hiyo ni kusafisha.
Na si chocha rasta, ni ukweli bro.
Zi.
So unajua hizi assault tumepiga Kanairo, hauwezi peana murio wako juu wenyewe.
Lakini ukweli wewe ni mtu wa nguvu. Bana. Bro, hata 30K.
30 ni kidogo brother, shughuli tunapiga ni zaidi ya 30K brother.
In short ni pesa, anakuambia in
Mpige
Realest,
short ni pesa na
30 mic.
realest.
iko chini.
Mpige 30 mic hapo ndo afikirie mara mbili.
Wewe unajua ni bana tao 3. Buda.
Yeah, so
Tao 4.
Tao 4 napigwa na kishada hapo, ametupeana.
G-bag. Na jug.
Kijiba hivi. Tumeisha.
Ajagu uongo.
No, lakini ukiangalia so hiyo kuinfiltratiwa ndo imefanya kuwa na very serious toxicity. Juu nani ni real na nani ni fake
Yeah.
Who's fake, yeah.
kwa hii revolution tunataka, because we need a revolution.
True.
True or false?
Of course.
True.
Kweli.
Do you need a revolution, bro?
Kabisa.
Unahitaji revolution.
The revolution is here.
Na revolution ni tutoe hawa wase wote kwa seats na tu judge in everything they did, from corruption, si ndio?
Yeah.
Umse ulikuwa kwa docket fulani uliiba pesa ngapi? Tunakunyuria.
Live and direct.
Wewe uliiba pesa ngapi? Uliiba pesa ya wagonjwa. Wewe hata wewe tunakudunga kansa ama kitu yoyote. Like wewe tunakumaliza. Hiyo ndo kitu tunafaa tuko tuna do as per now.
Yeah, true.
But for now sisi imekuwa ni toxicity social media, ni kutukanana.
Na banter za ujinga na pia kupeanwa, si ndio? Upenda wewe ushaishikwa na karau juu ya kupost hizo whatever una posting online?
Ah, sijaisumbuliwa.
Ujesumbuliwa? Ah.
But kushoot taona lazima utasumbuliwa.
Okay.
But kwa socials bado.
Zi venye juzi ulipost wase wakipigwa tear gas tao.
Ah, tuseme tu bado kwa socials sijafikiwa.
Kibera. O bado uja grow yani enough basi.
Bado haja kuspot, bado
Yeah. Tuseme kama
Bado hujaguza kitu.
haja inject vizuri.
Aje inject.
Yeah. So mi kenye naweza sema, social media of course iko na the good and bad side.
Okay.
Na this time and age ina play a very big role towards, let me talk about, let me be specific, tech, nini, democracy. A good example ni hiyo nini, Gen Z movement.
Yeah.
And I feel like itakuwa na impact big sana when it comes to now voting.
Okay.
Tukitumia, it will play a big part. Umemention story ya kuzimiwa mneti.
Yeah.
Now we have the younger generation who are coming, who are already grown ups already, wasa wako na kura sahi.
Yeah.
Na wana wase wa smart sana, hata mzime mneti ama nini, we'll always come up with a solution when we have to go for it.
VPN. Yeah.
So these are the things I feel like sana sana Kenyans on Twitter. Wase jo, unachiki vile mzee alikuwa na siku mbaya jo, anasema acha nifike. Anatamani mali atatoa hasira yake. Anakuja anatolea na wakanda.
Ban.
Sasa hii mzee ana face mademons zake nini, lakini sasa anaileta online, unacheki.
Kwa stranger.
Sana sana kwa stranger mwenye hata hajui. That's actually the dark side of it.
Yeah.
But if you embrace the positives, I believe tunaweza kuwa far sana. Alafu story na the real time information. Mimi ni msee niliacha kuona news because of just politics. Ukiweka hivi politics. Wewe unarudisha hata time ya nani? Ya Moi. Ilikuwa ni news ilikuwa inaanza na mzee nini rais.
Bana.
Yani ni politics, politics, politics.
Politics.
Alafu nothing comes out of, like, there's no positivity in what you're watching. So me by the mpaka saizi sionangi news, but my first go to platform for news and real time news inakuwa ni social media.
Ya Twitter.
Social media.
Yeah, Twitter.
George, unakuwa wewe kwa Twitter, unakuwa Twitter George?
Nakwanga every social media platform.
Mnoma huyo.
Kerero's World, every social media platform, yeah.
Oh, nice. Na ni change gani unafikiria Twitter inaleta bro?
I feel wameimprove, wase wa Twitter wameimprove.
Ama ni ufala tu? Walai.
Like, yeah, eh.
Sasa iko kwanza ndio kwa us.
Sahi you can post, no, sahi iko better.
Kitambo ilikuwa bad. Na TikTok.
Sahi huwezi ingilia msee akuache, anaanguka na wewe thread mzima one on one.
For na don't you think it's very toxic to an extent wase ujimada?
Yeah, kama
Juu kuna wase ujimada, kuna demu pika chapo.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Chapati mistress.
Amejinyuria.
Yeah?
Yazi.
Hakujinyuria lakini msee alilia
Alikuwa karibu
The
jo nini
kujinyuria.
hate anapata ni kinda kuna venye.
kidogo jo. Backlash fulani juu ya chapo zake jo.
Surely.
Ni ule
yeah,
As in,
fulani.
Cheki, unajua
hata
wow.
Ati surely.
watu wame another
umse oh.
We have bigger fish
downfall ya mneti ni
Yeah.
to fry. Chapo.
downfall moja ya mneti ni watu wengi sana wanatafuta validation kwa mneti.
Hiyo
Online, yeah.
Unaona?
comparison pia.
Ndio unapatanga mdema na feel more validated, sorry kutumia jina mdeme. Mdema ata feel more validated mneti kuambiwa ni mrembo kuliko mi nikimwambia one on one. Unaona? Area post picha Instagram kuliko kutaka kuambiwa na mamori wapo wanakaa poa.
Anakaa fiti.
Area hiyo dopamine itoke through likes na comments.
Likes.
Yeah.
Hiyo ndio inawapatia hiyo dopamine siku hizi. Unaona? So unataka kujinyuria juu umeambiwa mtu hajaonja hata chapati zako, anaziona tu kwa mneti.
Na.
Ana comment alafu unataka kujinyuria, there's something wrong with your head.
Exactly, juu mi naweza point out kitu moja wrong na hiyo. Umse hana audacity ya ku walk up to you akwambie, "Oi, chapo zako haziwezi." Kama huwezi walk up to me unatumia screen, huwezi niambia kitu.
Huwezi niambia shit.
Alafu hiyo kaka kukosa esteem ati juu unapatanga likes gefao.
Venye Mungu alisema.
Bro, do you know how many people it takes to come walk up to you and tell you, "Hey, by the way, I like how you're looking"? Watu 20 ni wengi. So
Sana.
Hata mmoja ni wengi sana.
we kelea picha zako, usikuwe afraid to be perceived. Alafu places ka X, kuna kitu memention hapo na I've been wondering. X sahii saa uko ndiko wasi wamejaa hizi PR za gava, sahii ingia trending. Utapata ni Mukuru, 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 Mukuru. Hey bana, unataka kuniambia Wakenya 47 million wote wanaishi Mukuru?
Haezi.
Kuna wasee wana push algorithms, ndo?
Yeah.
So pia at the end of the day, social media yes ni kitu mzuri, but pia I
Tunafaa to live kwa reality.
value social interactions with humans and understand what's bothering them in real time. Juu social media wasee tu wanapiga kelele kelele tu.
But kwa hii point ya social media, tukiingia kwa the political scene kama Kenya, tunaweza sema like kuna venye hii June 25th mostly Social media, tukiangalia X na TikTok, kuna venye ili play a major role in the sense that hii social media ndio ile like kuna wale content creators wenye like suna kama finance bill maybe ameenda content yake, like anakuelezea hii hii na hivi ndo iko, unaona?
Ame break down.
Ame break down.
Yeah.
So unapata like contents kama hizo zikikua juu, at the end of the day tuangalie generation tuna deal nayo, unanipata?
Yeah.
Gen Z mostly, hata ongelea kwa the content wasee wana consume ni like utacapture attention hu Gen Z maybe for the first maybe 10 20 seconds, unanipata? So unapata a lot of ma Gen Z wengi information nyingi wana rely from social media, unanipata? So ndo ile point ya like X vile nimesema kuna both energy, kuna good na bad, unanipata? But unaangalia ile point ya kama sahii kitu mbaya ifanyike, kama ile vile Boni alikuwa TZ, wala wasaka kam kwa room yake.
Alikuwa
So now the first thing ni anatembea na kamera. Sasa kila mtu anatembea na kamera, unanipata? The first thing ni kurecord, anaingia, anaweka mtandao, unanipata?
Yeah.
You already wewe ndio the first, unaona, security starts with you.
First,
Already mimi sasa ndio security yangu niko nayo, unaona? Cheki wewe, nyinyi kina nani? Wale kina Nick vile walivamiwa kule studio yao, walirecord hiyo, nyinyi kina nani, unanipata?
Hiyo situation
Wanaweka social media. So hata kama saa wataenda, but at least iko hapa nje, like wase hasa amedisappear, but mnaona tuliwekea like majamaa hasa wametuchukua, unanipata?
ishajulikana. Tuko na evidence.
Kuna ka footprint.
News saa hiyo, unanipata? Mbona hata vile hii policy saa hii umeona kuna bill iko kwa au kuna ma MPs wetu wanadai kuweka ya ati wanasema, oh, after hii stuff ya TZ, ati mambo ya ID before ufungue ni social media platform, ati lazima upresent ID ya nini, juu wameogopa, wanapata?
ID. Account. Ukuwe na ID.
Kuna ile movement, bro. Imagine X na tu hashtag ya reject finance bill ilijaza wase wengi tao, bro.
True.
Gava lazima itaogopa, unanipata? The same thing pia tukiangalia na politics ya majuu ya US, their past election, Trump alishinda aje?
Yeah.
Ni hizi mapodcast alikuwa anaenda, hizo za kina sijui PBD podcast na hizo kina Joe Rogan,
Joe Rogan.
Joe
Joe Rogan, yeah.
unanipata?
Rogan, yeah.
Juu hapo ndo mavijana wako. Hao wase wake walikuwa enda kwa machuo hizo ama kwa mapod, wanaongea na wanabanja na wase, unanipata?
My voters. Yeah.
Juu sahii tunatembea na hii hapo, unanipata?
Yeah.
Any moment msako kwa simu, nini inaendelea, unanipata?
Nope.
So hatuwezi ile like kuangalia side ya social media like, hey, manza hii kitu bado, unanipata? Bado so much tuko kwa hizi kila kitu tunataka kuangalia, lazima tuconsider bado social media.
True.
George, do you think tutatoa Ruto na social media?
Mi kitu hata mi nimechoka na Wakenya juu pia first things first, Wakenya ni wasi wa kusahau.
Tuko tu open kila msee.
Guy, nyi mnasahau wingi. Hey.
Lakini kwa ni selective amnesia.
Ah, ah, hii yenye ni ujinga, ni ujinga ya kujiekelea.
Lakini hiyo tu ni noma.
Juu sasa kasa hivi tutabanja, tutaongea hivi vyote mpaka sijui lini, lakini ikifika hiyo 2027, I was chilling with an older guy kuniliko.
Yeah.
Alikuwa ameniambia kwamba out of 10 people, if Ruto was to convince him, he will definitely vote for him from just convincing, hata bila kumpea do.
Fuck him, fuck him, man.
So I asked him, nilimuuliza, what's the reason?
Umse ni mtiaji.
Akanipea reasoning ya China trade and everything. I went ahead and gave him a better reason. Whatever this man is thinking, IQ average yake bado, like whatever is giving you, akufikishi Rome, anakuonyesha tu.
Aiyo. Okay.
So like nkamwonyesha and he went home feeling like, me personally, 2027 I won't explain to you why he's not a good thing. 2027 nitakuambia venyewe ni fala. That's the only way out for Kenyans right now. Sahii tupige hiyo civil education in all means possible. Juadi
Uambie wazae ufiche hadi idea wazae ikiwezekana.
kufichama hata kutupa, wachukue hiyo ya kuexpire.
Bro, unafikiria social media itatoa urezo?
Yeah, actually if unajua tunafaa tuone kenye social media so far imefanya in terms of basically what happened last year June 25th.
Okay.
We had, yani ilituonyesha tuko na power as citizens, eh?
Yeah.
And through social media that now times have changed, we have even easier like ways to push this guy out.
Yeah.
Unaelewa? But now what happened just a few months later, kwa kuwa na hiyo self cannibalism, si wenyewe wenyewe kwa wenyewe tumekuja tumesahau the main purpose yenye ilifanya tukuje to we drive this thing mpaka side.
Tunajiharibia.
We actually made the world on a stop, like kila mtu ilikuwa ni what's happening in Kenya.
Yeah, true.
Bana.
Eyeballs zote
Bana.
So if we ever maintain that, we get, si kitu ngumu, unaelewa?
zilikuwa na
Hata si lazima hiyo time iishe. But now kenye tunakuja tunafanya is mse kama we have these activists kama Boni, kuna kina Anifa. These are people that tunacheki kenye wamefanya, just to mention but a few. But sahii Kuna watu wanasema these are government agents. Msee ka Boni hajaanza kupigania serikali saa hii.
Wanatuchanganya. Zi.
Time ya Moi, time ya Kibaki, time ya amekuwa hapo ever since. Unacheki hata vile what's happening to Boni right now. Unacheki. Huo ni msee mtu bado atakuja aseme ni aje? Ati hawa so amelipwa na gava.
Msichana wamelipwa na gava hiyo.
So tukiweza toa hiyo mentality.
Ama amelipwa na sijui NGO sijui nini.
Yeah, so
Afadhali unilipe nafanya the good than ukose unilipe nianze kukutetea na unaibia wasee pesa ya usisi, ndio?
Yeah.
Yeah.
Si ina make sense bro? Unaona social media ikitoa Orezo. Juu kwanza wewe jua ni msee wa Mukuru, ushapewa keja.
Ilishamtoa. Mimi nilibomolewa keja bro.
Na watoto wako sita jo.
Eh?
Bed sita mzee.
Na watoto wako wanne kwa bed sita mzee.
Cha muhimu ulipe 3,000.
Sasa at least cha muhimu unaishi kwa nyumba imepigwa paint.
Na nalipa 3,000.
At least.
Kwa ghorofa.
Unalipa 3,000.
Na uko na ile kitanda ya Chesterfield ile inakuwa tu za Airbnb unasikia fiti.
Orezo alishatolewa bro.
Lakini yeah.
Yani as we speak, eh?
So unaona social media.
As we speak, social media imekuwa na power ya kutoa msee, si physically but mentally.
Yeah.
Wasee hawamdai.
Ashaitwa must go.
Unaona? Wasee washamtoa kwa kichwa mentally. Unaona?
Yeah.
So tukianza kusema ati kama 2027 social media itamtoa, as we speak, ukiingia tu kwa TikTok, ukipita hivi one time, ukipita hivi must go, ukipita yani ako tu kila mahali, hakuna mtu anamdai.
Yeah. Must go.
Hakuna place utaingia sahii kwa mnetu usikie huyu jamaa amefanya poa. Hadi sasa ukiingia kwa story ya Mkuru, wase wana criticize tu bado.
Bana jo.
Unaona? So hata kwa mtu anamaliza high school next year, mtu alimaliza last year, ndo anataka ku catch up na president wetu, hakuna kitu positive atakuwa na information positive atakuwa anasikia juu ya Orezo wetu, ni negative, negative, negative.
True, true, true.
Na nikaa saa hii venye ushikuambiwa, yani unaambia ngo msee ni mbaya, ushaichukia msee bila hata kumjua.
Hata hujaimuona.
Kumjua juu umeambiwa.
Unaona? Unaona venye unachukianga sheito.
Juu mimi yenyewe
Hata umjue.
Tulikuwa
mimi sijaiona Ruto.
Sheto si msee.
tunamkanyaga tukiwa wadogo, kanyaga.
Unamkanyaga na umuone, unaona?
Mimi sijaiona Ruto.
But sa
Lakini bado naona kani msee wa udu. Juu kusema kweli vitu zenye amedu pia ni za ovyo. Juu nasikiangu unajua naonanga bana juu.
Hata bare minimum hajafanya.
argument yangu inakuwa social media haijamtoa bado. Number one, hiyo ni illusion mnauziwa. One term must go nini.
True.
Actually, I do not like talking about the guy vile tu umesema, because hiyo hadi nampea clout afai.
Inabo.
He lacks aura to be speaked of.
But sasa social media, the reason bado haijamtoa, as much as umesema tumemtoa mentally, hatujamtoa physically. Na kumtoa physically lazima tuende physically. Kama ni kumtoa before term yake iishe, ni kukuwe na IEBC impeachment. Ndio maana unapata debates kama Senate inafaa ku oversight parliament. Tukituma bill parliament inafaa iende, huyu ni representative yako. Hakuwagi ati amekufanyia favor big z.
Zi.
Umse hiyo ndo kazi yake. Ndio maana vitu ka CDF zinafaa zitolewe.
Bana jo. Okay, why? Why?
Ache kupeana handouts, a make sure kazi inafanyika na hiyo do.
Man. True, yeah.
Chuo zimebuildiwa nini?
Senate nao wanafinya, mlishapitisha hilo, ifanyike. Unaona? So kusema ati tunawatoa na social media, uongo. Ni tuamke 5 am, panga line, piga hiyo kura na upige na uchungu ya miaka 5.
Mapema asubuhi.
Cheki.
Na usipige tu kupiga na machungu, pigia.
And you remember our 60 brothers wenye waliuawa manze.
Ona, kitu naweza taka kusema venye umesema earlier, amesema Trump alicome into power kwa nini? Alikuwa on most podcasts penye mavijana wengi wanashinda wakiwatch.
Ma online nini?
Hata as we speak sahi Kenya, ma podcast show mingi sana zinawatchiwa na mavijana. Unaona?
Yeah.
Utapata tu na boy hata akue regardless ni wa kaunti gani ama gani. Kuna ka podcast fulani yu mbamba. Unaona? So as we speak, in the coming years, podcast ndio tutakuwa tuna elect. Yani by the time wasee wanaenda kupanga line hiyo 5 asubuhi, utakuwa unasema, mi ni fan wa Unspoken manze.
Na wanachagua nani?
Ndio maana pia sisi tunaweza taka kuinvite msee kama Riggy G. Akam Riggy G juu akam tuongee naye hapa tusikie raha.
Sifuna.
Eh? Sifuna.
Riggy G jo,
Ah, nataka Riggy G, Riggy G ako sawa.
Ai, Sifuna anakuanga Sakaja ameoga
Eh?
Hapo kwa social media naweza sema
kidogo. Acheni.
Nani huyo Sifuna?
Riggy G akama tutembelee.
Anakuanga Sakaja ameoga.
Bora anabonga.
unacheki
Ah, ah, hiyo sasa sio kubonga, imeoga kidogo, si ati anabonga
Okay, ngoja. Aha.
Unacheki hapo kwa socials ni ile design ya vile tumesema, like hii social media bado inaweza ika Ruto, inaweza mrudisha na bado inaweza mtoa.
kujali.
Kwanza like kama unaweza ona hii instance ya unakumbuka siku ya maandamano, tuseme vile iko tulipeka Samuel Glory, hakuwa nafaa, hakuwa na deserve juu alitokea na suti, maybe alikuwa kiofisa akasikia tear gas mahali, ako na kinywele msaka akampiga picha.
Wasai unajua ile hii pia generation yetu, like anything fancy mnaenda kuipromote.
Yeah.
Cheki msana anakata mboya, unapata.
I said.
Aesthetics.
But the real heroes ni kama kina Ademba, unapata?
Ademba.
Hao ndio tu like what the hell, kumbe kuna wase au ndio tulikuwa kwa ground, unanipata?
Wana dead. Yeah.
So mimi niko like ni more off tukiongea kuhusu social media, tujua si ni kama Wakenya wote tume tone down Ruto must go. Si Ruto, hii stuff ni like from MCAs, MPs, senators,
To MPs.
Thank you.
governor. Juu sawa tumetoa Ruto, unanipata?
Bao kwa kichwa.
But kuna watu kama kina Sudi wako kwa parliament. So unaona hakuna kitu tumetengeneza, unanipata?
Yeah.
Ni kama umesha huku head, umesha kwa head hapa
Lakini
Lakini unajua ni
umetoa,
The
step, eh?
unajua hiyo ni symbolic.
but
monkeys are still in the forest.
Must go is symbolic ya kusema tunatoa hawa si wote. Na wote inamaanisha ni ule msee, wewe ulikuwa msee wa udu kwa ofe. Tunakuchuja. We don't care kama wewe ni kabila gani, we don't care uko na do inakaaje, we don't care umesoma aje, we don't care kama wewe ni disabled ama wewe si disabled.
yeah.
What we need to see ni ulipewa do fulani uliduia? Hakuna. Umekuwa kwa hii kiti because wazazi wetu wamekuwa wakikuweka hapo juu tumeambiwa na party leader tukuweke. Sasa sisi hatujui party leader, tunajua wewe na utusaidii, ishia home. Kuja tuweke George hapo hivyo, tuweke George. Tuambie George, George wewe ukijaribu kutofanya kitu yenye tunakwambia unaenda mtaa.
Nyaunyo.
Na raundi watasonga hivi,
Nyaunyo.
Unaona?
wanajisikia jisikianga, watasonga.
Unajua kuna madam alisema ule Afrika.
Hiyo kiburi yao mingi mingi ufala,
Yeah.
Alice.
Unaona ule madam Alice
watasonga asubuhi na mapema.
Not Alice,
Ng'ang'a,
Very early.
Alice Ng'ang'a.
Nganga.
si ni Alice Ng'ang'a?
Eh?
Huyo madam alisema sisi sijui ni brats, akatutuka. Huyo madam alitukanaga udu sana.
Alibonga shit sana.
Na kuna chali fulani pia uvagavaga sutu ni falafala lakini alipata doju.
Za Kingwendu.
Anako sijui huyo chali anaitwa nani, MP hivi. Huyo chali alibonga udu.
Ule fulani
Alitoa Kororia, kachali fulani hivi keupe.
Mwenye alisimamia
Huyu mwenye
Ako na samsido na umongo fulani hivi, eh?
finance bill ya last year.
namjua.
Mwenye alikuwa finance bill ya last year, mwenye ali draft.
Achana huyo finance bill.
Kuna huyu mwenye alichomenga sijui busy yake when all that was happening.
Huyo akuongea pole pole, achana.
Uko sijui na busy manini.
Ngoja ni MP wa Mount Kenya huko.
Si Kuria, si Kuria.
Ni wa Mount Kenya, lakini nani amemsema chali fulani upigaga suti,
Hiyo story inakaa.
Eh.
akasema ati hao si walidedi, kwani ni wangu, ni watoto wangu. Alisema hivyo, aliulizwa ati kina wasi walidedi, akasema kwani ni watoto wangu.
What the hell?
Hiyo kitu
Ha?
But hawa say unajua
nilisikia kama yani imenistab, man.
Karumanga.
tusi underestimate the power of ukate hiyo kichwa huko
Yeah, si ndio?
Say.
juu.
Mm.
Unajua, let's assume we have another guy,
Maraga.
Mm.
hopefully someone different. Hii team is a guarantee itabaki 100% vile iko hivi.
Yes.
This guy, at least they'll do something. Also tachiki, at least this is the first time Musa amekuwa, this is the first president tumekuwa naye for the first term. So Musa alifanya ufala na ametoka, mimi niko hapa hivi. Most likely the same thing will happen to me, so I need to work. Nafaa nipige wera.
But bado unajua the rot yenye iko pale ndani, hata ma CS, ma
So ndo
But unajua itakuwa
PS, nani?
Hao wote wanafaa
step towards.
Home.
Aya.
wasonge.
Mi hapa mi place nda emphasize ni ile point hapa kwa like so unanipata like hii social media bado ndo itatuumiza kwa sababu ya unaona kama Gachagua alikuwa gava, true or false?
True.
Nakumbuka ile siku za maandamano ile ya Tuesday alikuwa akirauka nauma pia wake akituonyesha vile ameamka kwa 6 ofisi ako like
Alikuwa anarauka, man.
Kutukanda.
wase Nyanza, kuna wase Nyanza waliuliwa, true or false?
Ready.
Unanipata?
Wase wengi,
So saa hii kina Malala time walikuwa UDA au ndo walikuwa the same people wakituambia like majamaa gava ni yetu, hakuna kile mnafanya, unanipata?
Yeah.
So mi as how much watakuja watafanya hizo ma DCP zao, at the end of the day you guys will benefited, unanipata?
Home. Yeah.
Sisi sahi suddenly how unacheki
Suddenly they have become too clever.
How?
Orwoba, huo Orwoba mwenye alitolewa, yeye ndo alikuwa kwanza akirusha mdomo ile like wakimjua Ruto akicheza
Alitolewa jana.
Alikuwa na chuna chuna jo kwa
na chicks zake, unanipata?
Bana.
Hao ndo
chicks hapo.
Chicks gani hizo?
alikuwa like
Kwa specific, eh?
hao tusisahau.
Huyu nani?
We listen, we don't judge.
Huyu nani?
Huyu nani huyu?
Unanipata? Hao ndo wasa walikuwa wa kwanza like oh, hii social media ni mbaya.
Kurusha mauzi.
Mbona sasa hii akishatolewa ako kwa social media kwa like majamaa, unaona hii
I regret
Hadi
gava ni yetu.
removing Rigathi.
Yeye
Ya nini?
alituma hadi barua
ndo alisemaga social media jo ifungwe.
Nganga.
LinkedIn.
Hao ndo walikuwa saa zile wakikuwa kwa gava wanataka ifungwe, wakishatoka wanaona the sense of social media, unapata?
LinkedIn nani hutuma barua huko ya politics? Full.
Bana.
Yeah.
So like pia sina hii social media tukue as in tupige hesabu fiti juu as much pia kuna hizo mapod mavijana tunasikia.
Yeah.
Pia tukumbuke kuna siku hizi pia hizo ma radio station kuna venye pia wamego digital. Unajua siku hizi pia
Yeah.
True.
radio station na go live pia wako maybe audio visual pia like visualize pia tunaiona, unapata?
Audio visual side, yeah.
True, true.
Hizi vitu pia zinaenda mashinani kwa mama, kwa madhe wazae mtaa, unanipata?
Wamadhe wetu nini?
Yeah.
So lazima pia as much pia kuna hii part fit ya social media like tuna push agenda fiti.
But that was a good thing.
Kuna hii yenye saa hii Kina Gachagua watakuja wajisafishe like, oh, tunadai kuwasaidia.
Tuko clean.
Wazee wetu watasahau like wale, ah, mkombozi zi hakuna mkombozi.
Huyo hata ashasahau.
Unapata
Different forest, same monkey.
Wacha nikwambie,
clean, unapata.
Nyani ni zile zile.
umse ametoka tu kutuambia sahi. Tuwezita Gachagua hapa.
Tunaweza muita bro.
Hatuiti huyo jamaa hapa.
Oh, oh,
Tusimpe airtime,
Wacha nikwambie,
walai.
hakuna airtime anapewa.
hakuna airtime tunamjenga.
Oh, nipoe poleni basi eh.
Wacha nikushow. Usitakanda.
Huo mtanikanda.
Sikia. Kitu yenye tunasema ni hivi.
Eh.
Okay? I say we need to be very wise and we are very smart.
True.
We are not stupid. It's kuna kwa na ile mass ya hysteria ndo inatuingianga tukiwa na hizo ma political rallies.
True.
Na nilisemanga kwa hii podcast, mi nimeishi Kiambu for a while, okay? For a very long time. Na sinasikia Kijaka.
Yeah.
Trust me, radio station ya Kijaka Ramogi, news yenye inapeana na radio station ya Kiambu, ile news inapeana itapeana the same news but very two different context.
But
Huko itasema venye Gachagua huku ana cause chaos. Okay? Ana cause chaos Nairobi juu alitolewa. Na radio station ya huku itasema venye Gachagua anakastigetiwa na gava.
yeah.
So wasapere wa Kiambu wanajua he hasa wanatesa san wetu watati.
Mtu wa
Kisumu naye wase umse anaharibu, hataki wase wetu wapata development. No wonder anataka kuharibu serikali.
true.
So hiyo rift haitaisha kwa sababu ya the vernacular stations.
True.
They are serving an agenda that we need to destroy na platforms kama hizi.
Yeah, true, true.
Yeah.
Unacheki kwa Steve kiasi kwa point yako ndo nakumbuka after Boni alikuwa TZ, hiyo vuruga TZ.
Yeah.
Nakumbuka huu flower boy wa Ruto Faruk, unapata
Mm.
Yeah.
alienda huko side za Kilgoris, siko sure, but kuna point alikuwa anasema like kina Boni wanaogopa kupigana na Ruto, wanaenda kupigana na kina Samia.
Samia.
But truly sio nyenye tuko hapa kwa ground tunajua like ule msee alienda ku oversight ile kesi ilikuwa inaendelea treason ya TZ.
Yeah, huyo.
So unaona misinformation.
True.
Yeye huko mashinani juala wase maybe hawana first hand information au anadanganywa. Ule activist yeye alienda kusumbuana Samia Suluhu. Unanipata? Sasa unaona misinformation.
Mm. Yeah.
Yeah.
So utauliza ule msee huko like unajua mbona Boni alishikwa, unajua Boni alishikwa, yeye atakuwa like ah, ule anaenda kupigana na rais wenyewe. Unaona misinformation, but the fact yenyewe alienda huko hakuenda hiyo, unanipata?
Misinformation.
Let me shock you.
Mm. And
Let me shock you.
Shock us.
Haya, unaona hivyo unasema misinformation, internet, kitu mzuri sana.
Yeah.
But pia saturation inakuwa mingi, tunashindwa kui digest.
Inatu overwhelm.
Haujui what's right and what's wrong.
Ina tu overwhelm.
Yeah.
Because sasa same thing today Boni wakaexposiwa na kina Hanifa, kina Vili, wanaambiwa hawa si sasa wana export chaos.
Yeah.
Inasemekana walifundiwa na Open Society Foundation.
Yeah.
Open Society Foundation, they won't just fund it for nothing.
True.
They must be gaining something.
Yeah.
So lazima pia tujiulize hawa si wanafanda, wanafaidika aje?
Okay.
Lazima tukuwe na ile discernment, na hii sijui tutatoa wapi. Tukonge tunaweza kuchagua hii yenye unatupima, ile ndo tunadai hivyo.
Iko sawa. Ni ngumu kwa sababu hata inaitwa kwa Bible unaambiwaga the highest gift unaweza pewa ni kudiscern the bad pastors na the good whatever.
The good.
Si ndio?
Yeah.
Sio ndo the hardest.
Yeah.
Na hiyo ndo the hardest because nini, information iko all over.
mm.
Information iko too much. What we need to do is ni kuangalia tu na kuona. Hata kama Boni anapewa hiyo do na anapewa hiyo do to do whatever good, because trust you me, hawezi enda Tanzania kutetea mse bila do, na hawezi toa kwa mfuko wake, lazima mse ampe. Na huyu mse mwenye anampea hiyo society inampea, are they for good ama they are for bad? Definitely kuna agenda they want to get, ama there is something they are in for it. But at the same time, your agenda, wacha hii agenda, but hii agenda for my good. Okay? Kama unakuja hapo ku make sure sijafungwa, juu hao wase walikuwa wanashindiaga Central vijana wakishikwa, si ni kweli?
Yeah. Yeah.
Kama umepewa do ukuja unitetee nimeshikwa juu ya right yangu, then umepewa do. Lakini wewe usipewe do ukuje utetee mtu ananiibia kwa SHIF.
Mm.
Okay? Umse bro, Masako sahi ataka kwa msick, God forbid, ama mzee wako. Trust me, ile stress itakutandika mtu wangu.
Noma.
Basi uongo.
Mm.
Utaamini, utaamini. So we need to, hata kama ni kudiscern, kuna vitu tu zingine za kuona.
Yeah.
Unaangalia tu hivi unaona huyu jamaa anabeba udu. Akina Rao mzee, you are old. Rao has been like, mimi nimepigania Rao. Babangu amelia hivi juu ya Rao. Mi jo mi kidogo ni kande mse juu ya Rao. Muulize buda, si ndio?
Eh.
Wewe.
Rao jo alikuwa baba. Mimi nilikuwa naona hivi Rao Naanza kushake, unaona?
The fifth.
The fifth.
Na saa hii.
Lakini saa hii niko zile za
Saa hii.
La, but the fifth wapi?
Z, bro.
Kingwendu ule, Kingwendu ule.
Hiyo puzi yako imetosha.
Imetosha juu. Enda home. Sasa wacha tuachie young tax, new minds, new people, na wakifanya makosa kichapo ni ule ule, unaenda home.
True,
Hakuna kukaa tena 10 years. Si ama politician. Mzee amekaa 10 years hadi anafikiria ni kwake.
But now, here is something else we are not looking at.
Okay.
Tukizoesha wasiku wapea tano tano.
Yeah.
Waanze sasa, unajua, si mimi napiga tu tano. Anakojoa stage.
Bro, si kuna nini, kuna whatever constitution ya kumtoa. Si there is a way tunaweza petition na tumtoe within a week.
Hatukatai. Lakini huyu msee atautilize hiyo miaka 5 kuharibu juu anajua harudi.
Basi tumkill.
Okay, unajua actually what
Unaona vile haushitingi kwa bedroom juu unajua narudi kwa hiyo bedroom.
Oh, iza. Kata.
Yeah.
Ukijua urudi hiyo bedroom, you can even shit there.
But now unajua hiyo ni kitu ita happen because hiyo ni kitu
Ya BNB nini?
Unaona? Nataka nitumie hiyo kiti ka BNB.
Ndio hiyo ni BNB bro.
Lakini sasa pia
Inakuwa hiyo meza ni
Ni BNB.
in the long run pia tunafaa
BNB.
Kiasi tu ni add on what you've said, eh?
Yeah.
I feel like tumenormalize sana wase hata kipoyo 5 term asanya afanye kila kitu, tumeweza kuacha wase waende tu, unaelewa?
Term. Ni one term.
Nothing never happens to these guys, unacheki?
Bana juu. True. True.
So mse tunadai at least hata follow up, because hizi do ni mingi.
Mseme hata follow up.
Tuseme tuanze kufuatilia hapa tu juzi Uhunye 10 years, yeye peke yake imetosha kulipa deni nusu ya hiyo China hiyo. Huyu mzee saa hii is 3 to 4 trillion worth of money, unaelewa?
Bana juu.
Na hiyo ni in dollars.
hiyo si ni ya mamake solo ama?
Ati?
Hiyo ni ya mamake
Buda.
Na hiyo ni 2.5 years, eh?
solo.
Mamake the last time alipewa doni when?
Mamake sahii ako 1.4 ama $2 billion mahali anashindana na GTA 6.
Hazi yake alidedi lini? Zi, unajua inafaa ikuaje? Unajua inafaa si anashinda GTA 6K ufala. Unajua inafaa ikuaje? Hiyo do ikiibiwa, kama ni wewe umeiba kama MP, tunachukua do ya Masako, ya budako, ya son wako, kila mtu wenu,
Si venye tu nani walifanya Burkina Faso wakalipa deni.
nani hao?
Kila walichukua do za politicians Traore, then wakalipa deni zao na do za politicians zenye wameiba ya.
Si ndivyo inafaa ikue. Oh, nadhani tukachukua land ya Uhunye yote, lakini unajua jo ni kesi, msiongelee hiyo sana.
Ay, hadi za Ruto ni ngapi zenye
Aya.
Tuchukue tu zote zote.
amefence, hata si zenye anapanda ma
Yeah, manze kila kitu.
Unajua huyu msee ni squatter, anaishi kwa land ya Uhunye kahawe
vitunguu.
Duda.
ndani.
But Kenya na feel shida yetu ni ile ni moja, like kila msee hapa anataka change, kwa msaada hii change, unanipata? So ni vile vile tunalia like majamaa tuna fight corruption. Corruption ndo adui. Sawa, tuna fight corruption. But ni ile ni form ni ile like hatuko hapo like ile ni mavijana ni ile like tunataka msee akuje tusaidie, unanipata? Nani akuje? Si ni sisi tujitoe, unanipata? So hapo ndo shida sasa, shida yetu ni moja like kuna
Yeah.
Hakuna mzee anataka kujitolea.
skatai suna kama suna au kina Morara wenye ama vijana wanajitokeza.
Sahii hata hatufai.
Kasmi.
Tutawapiga, but place mimi na ile na wapea thumbs up ni like bro, hao wasa wamejitokeza wamesimama.
Kweli kweli kweli
Unanipata?
Bana.
Shida yetu ni tunabonga man, tunataka change. Haya, simama. Simama basi useme nataka ku MCA ushindwe, but umesimama. Sasa shida ni sisi tuko like tunataka change, unangoja nani akuje tuletee change. Sasa ni sisi tuende hapo, but
kweli.
You know,
tukiendelea hivi tuta
So
since umemention
Lakini
acha
recycle tu wase.
siwezi vote ya Abed.
ni add on, let me add on what amesema.
Hata tu corrupt.
Shida yetu pia ni hao watu wa kushago. Hao wako mbaya.
Hao wanakupea food.
Walai.
Hao
Hao wako mbaya.
Hao wako
wanakupea food.
Sisi tuko tao tunabonga hivi tunaambiana
mbaya. Jo huwezi vaa nguo imeandikwa Wasafi. Kwa shida yako ni nini?
Mna hate.
Umevaa tu nguo tu mzuri imeandikwa Diamond.
WCB.
kwa mifuko za nyuma.
Kwa nini huwezi kuvotia Uhunye tena ama Ruto? Na si ndio? Huyu msee amesema kweli.
Heri tuvae tisho kama hiyo. Hiyo tisho yako imeandikwa?
Aya.
Iko nini? Hiyo wewe achana na hiyo.
Ah,
Sasa
So acha nimalize point yangu.
ngoja, hebu niambie hiyo tisho imeandikwa nini?
Turn idea into ideas
into reality, yeah.
Into reality.
into true.
Yeah.
So as much as tutabonga kwa mtandao nini tuseme tunataka whatever so and so atokee atusimamie, that's not the way.
Ah.
Yeah.
Sahi venye tu nimetoka kusema, sahi tunafaa tu level ground tuelewe. Personally mimi hata Ruto achukue mamangu, I love you mom very much, hata amchukue amweke kama running mate, siwezi mvotia. Even if he was to pick a stone, I'd vote for the stone.
Walai.
Ama hata
Ayo kijana ni muongo.
Huyu jamaa hajabebwa na
Yaani
Huyu kijana ni muongo.
Bentley, hajabebwa na
uongo hapo
Huyu kijana
Bentley.
umetudanganya.
bro, kwani
ni muongo.
Atafuta finyu.
Huyu hata hajabebwa na Bentley.
nitabebwa? Bro, nitabebwa na the word of kura yangu siri yangu will come into play.
Bebwa na Bentley.
Kwani
Oh.
Kasamu alibebwa kwa chopa.
utakuwa na mimi kwa hiyo box?
Yeah.
Kasamu alibebwa kwa chopa
Let me
Alibeba Samuel alibebwa kwa chopa mara moja ashatusahau.
akajisahau.
Bana.
Sahi ako wapi? Sahi si
Badilisha tu masuti.
Anatulilia tena.
anatulilia.
wacha.
So at the end of the day tunafaa tukumbuke sisi ndo malandlord wao.
True.
To level ground. Sahii hata tufai kuwa tunafikiria nani ndo preso.
You have the power, yeah.
Ati sahii tunafaa kuwa tukilevel ground, like these are the powers mwananchi ako nayo.
Bana. True.
Ukitokea, this is the best thing that can happen for you. Kaa venye tu nimewashow 2050 hatutai kuwa first world ama hata second. Tutaishi third world hadi 2020 Ruto akiingia 2027. And you can come talk to me au vijana Gen Z, unataka me I'll speak to your soul because you lack aura. Nikwambie venye kuko, nikwambie venye kuko, wewe ni mkora na wewe ni mwizi, ujue ukweli.
Bro.
Me I'll speak to you directly. Sitakwambia oh I'll go through the, hata labda itakusaidia ndio ushinde 2027, but all in all venye kuko sahi,
Calm down. Karma, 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 karma.
venye kuko sahi, man, we are bad.
Tukimaliza, yeah.
We need to understand, like, to level to ground, tujue
Yeah.
Unajua, wacha nikwambie, unaona.
what's right for us. Hiyo mambo ya kusema ati sijui we need a running mate sahii, sijui we need hizo kwani the previous years tumekuwa tukijua we will stand after IEBC may decide.
Unaona? Ime decide.
Uski.
But
Juu hata sahii tunaweza sema we want Okiya Omtatah as much as we want, na Ruto aone huyu jamaa anaweza shinda, akatai kumpitisha kwa IEBC, tutadu.
tuwezi do.
True.
So sahii to level 2 ground venye kuko
Number one,
Nice.
huku down.
I wish to see wote tuanze kuwa culturally sensitive.
Okay.
Kuna comments unaweza make na itarub mtu vibaya.
Okay.
It's your right, but pia
Yeah.
Be sensitive.
kuwa sensitive, si ndo?
Pia.
Apart from hiyo, sasa tuachane na hiyo.
Okay.
Unajua binadamu, human nature. Tumekuwa tukiongelea corruption, go after huyu, oh sijui fanya hivi. But in real sense, hadi wewe upewe hiyo kitu, binadamu number one ni mbinafsi. It starts with I and then you.
Yeah. You. True.
Love your neighbor as you love yourself.
Yeah.
Sasa kitu nafaa kufanya ni kuwa considerate. And let me tell you one thing, ukitaka kuona debt ikiwa cleared, fanyeni hiyo kitu ya kwanza nimewambia. CDF scrap. Umse, ido ikuwe consolidated, it trickle down. Kama ni shule, si shule ziko na funding free education.
Itengenezwe.
Basari ni ya nini basi? Si free education ikuwe ni free education.
Yeah.
Hii ni nini? Hospital?
Hii inafanya tunakuwa beggars. True.
Ufai kuwa beggar na umse umempea kazi ya akurepresent. It's whatever you deserve, ndo?
True.
Alafu ili uone what I am saying in real life, morals zinakuanga out of a point of privilege.
Yeah.
Wewe sahii ukisema Uhunye ni mse mbaya, ni ati hauna, oh, we privilege yako ni ati you weren't the first son.
Kweli kweli. Hata P Diddy wenye wanaingilia P Diddy hizo tabia, kuna wengine wakipata do, ai.
You weren't the P Diddy ni ati huwezi afford tabia zake, ni privilege.
Tabia zake.
Yeah.
Ungekuwa na hiyo do ungekuwa unapenda
Kuna wase wangekuwa worse than him.
baby oil.
Pia Thegi mwenye unyonga wasee, hanyongangi wasee ati juu anadai.
Asiwezi.
Yes, kuna wale wakorofi, lakini yeye ako hustle yake.
Ako hustle.
So morals ni privilege.
But unaona, true. I agree. Tuki wind up, right? Jeff, unafikiria ni nini tunaweza do ku get the better social media ya ku make a real change yenye ita impact? Tukimalizia, give me like a parting shot.
But in short yangu ni hiyo tisho yake.
Okay. Turn ideas.
You turn ideas into reality.
Let's turn ideas into reality.
Yeah, man.
Perfect.
Hapo sawa.
Bro, tuambie, give me something yenye unafikiria. Kwanza una social media inakusaidia sana na unafanya vitu true sana social media. Ni nini tunaweza fanya ka vijana to change your situation rather than kukua toxic na misinformation nini, tunaweza iturn for our own good na to change hii revolution in a better way?
For me kwa social media tu ni more of like tuache kunormalize kupea mediocre content some like limelight so far unapata, like tuangalie the real contents zile zenye like as much hatuwezi zishun zote, but zile the main zenye zinaongelea tu zamani tunataka to try tuziboost, tuzipe support, na pia sisi tusingoje pia wafanye pia huyo chance uko nao nao followers wako wawili, because vile kuna msali sema tukianza tunaweza sema like manze watu so ni kiasi, but hata mimi sahii hapa tukiambiana like niko na show, mtu anakuambia niletee watu so unaweza kosa hata kupata watu watano unapata.
Lights. Of course. Yeah. True.
So nipata mimi nao followers wangu watano, watu 10, hao watu watano wenye wameona wataambiwa another 5 au 5 hivyo hivyo unapata.
Hivyo hivyo, yeah.
So tu ni sisi tusingoje from others, unaona impact pia ni sisi
Good job.
Yeah, that's true.
yenye tuko nayo tufanye on my part yenye ndaeza tukisonga.
Amazing.
Yeah.
Amazing, bro.
Mi kenye naweza sema ni hiyo movement sahii, there's a way we are in the city. Alafu tuko na access ya hiyo information na nini. Kuna mse sahii somewhere remote in Kenya anajua bado Moi ndo president by the way. Na anaweza ambua kitu yoyote.
Uko Baringo huko.
Anaweza ambua kitu yoyote na nini afanye. Social media ndio inatua kwa hiyo nini.
Stone Age.
Kwa hiyo shimo.
Sasa hiyo wako na masimu huko. Wasa wanachunga ng'ombe huko kwa border ya Wajir huko.
Yeah. Bana, unaona TikTok, man.
But hiyo information itamfikia through social media.
True.
Unacheki? And then as much as we want this guy out, he's not a fool.
Of course, he's very smart.
Genius.
Anajua so amtaki. So he's not just seated there angoje ni he's strategically planning for whatever he is planning for.
Ako juu ya chessboard.
Nice.
So we need to be smart about it.
Of course.
First of all, ni hiyo, let's spread positivity. Hiyo fala yenye tumekuja nao ya kubash mse yote, unajua tunafaa tukuwe na
Kila kitu.
Cancel culture.
tujue tuko na agenda moja and let's push for it.
Okay.
Unaelewa?
Yeah. Nice.
Another very much important thing ni recruit a voter. Sasa tuko wase wangapi kwa room? Almost 10 people. Let's recruit. It's never too late. We have 2 years to 2 years is very short to recruit. By your time, like, ikuwe ni enormous to make history, man.
Yeah, man.
Like, it's going, na hiyo ni kitu inaweza happen.
Of course inaweza.
Yeah, so
Bro, tupe yako.
Mine, I'll just say 1 week is a lot in politics. A single day is a lot in politics. 5 hours is a lot in politics. That's all I'll say right now.
Manu anajua hivyo. Bro.
Umeanza.
Mi nilishakafunga, mi nilishakafunga.
Iza tumalizie tupe. Ushakafunga.
Eh.
Mi naweza sema kila mtu achukue kura. Tuchukue kura kama if you want real real change, chukue kura.
Yeah.
And then the negativity iko kwa social media inafaa tuiishe sasa. Hiyo cancel culture ya ujinga. Banter ni banter. It's normal. Tumezoea banter. But at the same time, angalia content tunapewa si. People are being paid out here to give information, wrong information ya ku scatter whatever good thing inaendelea.
Kweli.
Know how to discern it. Kuna venye unaweza angalia, you are smart, umeenda shule. Naona umepelekwa shule. Angalia unaona hii ni upuzi, you shun it. Msipe limelight venye amesema. Okay, na tuchukue kura, men. Tuchukue kura, tuchukue kura. Na tukisema Ruto must go, hatusemi ni Ruto. Tunasema ni kila mtu from MCA
The whole government, yeah.
Tunaanzia hapo.
to juu.
Juu.
Mtu yote mwenye ako incompetent home, hata mdosi wako akiwa incompetent unamuita Ruto must go. Unaenda kwa ofe unaambia tu dosi Ruto must go.
Yeah, must go one time.
Ruto must go.
Kumbe ni dosi.
Unatutumia
One time.
One time.
Unamshow one time.
email, tunamsalimia.
Vosti. Na feel ama ile policy ya unaona vile before uingie maybe club unaonyeshana ID. Situweke siku ya voters card.
Sahi, na hata kwa hii podcast kama unajua umesubscribe na una voters ID,
Like ama
Yeah.
wewe ni mtiaji, si ndio?
yeah.
Aya, wamama analia na kufanya nini?
Bana bana. Wakushaga
Shaga
Kushaga
Na kushaga meno.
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 Unspoken Logic hapo hivyo, please subscribe, like, alafu tuko na utu tumags zingine best.
Yeah, man.
Unspoken Logic mugs.
Baya msupa, baya msupa.
Mahudi zinakaa matisho nini nini.
Merchandise,
Chukule
Tutakuwa
merchandise.
kamsupa re.
hivi na maboxer za Unspoken Logic.
Hata ukitaka magic mug.
Hata vest.
Magic mug utakuwa unaivaa hivi kwa bedroom, mama anasema, wow.
Unamwambia unspoken logic.
You watch it? Mama analia.
You need it?
Utakuwa
Na anashaga meno.
Iandikwa huko nyuma.
na anashaga meno kivaa.
I'm unspoken.
Kwanza microphone iko side ya mbele.
Microphone. Cheers. Peace,
Cheers, man.
Please, man.
peace, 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 peace.
Adios.